Mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Jumatatu tulivu, Jumatatu fresh. Dar es Salaam joto jingi. Mwili bwana, Jumatatu kama ya leo unatakiwa unaanza siku yako ikiwa fresh. Tunajua ni siku ambayo baada ya weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kuwa na mambo mengi, miili inaweza ikaamka umechoka, lakini ukiwa na majukumu makubwa mbele yako. Bwana, mimi nakushauri utumie kitu hichi hapa cha GSM Boost kwa ajili ya kuweka mwili wako fresh bwana. Na hapa nampa bwana Baraka Yanga GSM Boost bwana. Najua weekend yako ilikuwa ndefu sana mzee wangu, kwa kitu kama hicho kinakurudisha kwenye utimamu wako, kwa sababu kwa ili ambalo limenifikia kwenye dawati langu la Spoga kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala, sijui kama na wewe umelipata kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala.
Ase nimelipata na nina jambo zito kweli kuhusiana na hilo swala. Inabidi watu wakaze roho, mukaze mishipa, yani akili zenu mujiandae kisaikolojia, maana ninaloenda kuliongea hapa inabidi nianze kwanza kujitia energy, maana naenda kulihutubia taifa, naenda kupasua taifa.
Unajibusti kidogo, unawachanganya watu.
GSM jibusti, nimejibusti kwa ajili ya kuwapasua. Bwana, ogopa sana Yanga Africa.
Tupe vitu. Mmefanyaje tena?
Kitu kinachoitwa Young Africa kiogope sana. Bwana, sisi tunajua kucheza na akili za vijana. Tumegundua kwamba ndugu zetu vijana wetu, sawa, akili yao na uwezo wao ni mdogo sana, hasa katika idara yao ya habari. Si umenielewa? Yaani tunaiendesha sisi tunavyotaka. Idara ya habari ya Simba inaendeshwa na Young Africans. Yaani Young Africans akiwa ameandaa mifumo yake, Simba ndo atapita kwenye hiyo mifumo.
Kivipi?
Yaani sisi tukiwaambia tunaenda hivi wanaenda hivi, tukiwaambia tunaenda hivi tunaenda hivi. Kibisawala.
Kafanyaje kabisa?
Kibisawala. Baba, watu wamevunja kabati huko, watu wameshikana mashati, watu wameenda kuvunja benki, watu wameenda kumfuata tajiri, shika hadi mashati. E bwana, Mpanzu, Mpanzu asiende Jangwani, Mpanzu asiende Jangwani. Kumbe ilikuwa mipango.
Kwani alikuwa na ratiba ya kwenda Jangwani?
Si tuna ratiba. Wewe kwa usajili tuliofanya Young Africans sisi Mpanzu alikuwa wa nini? Kwa usajili tuliofanya sisi Young Africans, yule mtu ulimuona jana tumemsajili yule Kauma, acha Kauma, kuna yule mwingine yule.
Mohamed Doumbia.
Acha Doumbia. Yule mmoja striker yule anakimbia.
Boyeli,
Acha Boyeli. Oh, uzuri unawataja wote.
Ecua.
Ecua hapo Isaya unawajua wote. Ecua, yani yule Ecua kuna Mpanzu wangapi? Sasa sisi tumelifanya vile kwa sababu unajua ukishakuwa timu kubwa lazima ujue namna gani pia ya kuhakikisha unafuatiliwa, ya kuhakikisha unamdistract mpinzani wako kisaikolojia, unahakikisha unatengeneza pressure kwa mpinzani wako. Sisi tumewatia jamba jamba kwa Mpanzu, we bwana.
Ile ilikuwa ni propaganda.
Lile jamba jamba, ndugu zangu wameenda kumpa mahela kibao, mkataba mgumu kinoma wasioweza hata kuutekeleza. Yaani mkataba waliomwandikia Mpanzu safari hii, mama yangu nawaambia hawawezi kuutekeleza, lakini yote ni pressure.
Labda una nini kwa uchache?
Mkataba kwanza wanamlipa milioni 40 kwa mwezi.
Ana deserve lakini.
Mchezaji alikuwa analipwa milioni 12, milioni 40. Hilo cha kike tumewaingiza cha kwanza mpaka 40, hiyo cha kike cha kwanza tumewaingiza.
Kwa katoka 12 mpaka 40.
Cha pili, mkataba wa yule mchezaji ameomba, bwana, mimi nataka munifungie miaka mingapi? Miaka mitatu. Eh bwana, wewe patuka, wewe papatuka, wewe patuka, wewe patuka, wewe. Naambiwa watu wamekaa chini pale wamepiga miaka mitatu.
Lakini anastahili kutokana na ubora wake na uwezo wake ambao ameuonyesha kwenye tangu ameingia dirisha dogo, lakini umri wake na miaka 3 ni fair.
Umeelewa? Ngoja nikwambie kitu Isa Dede, sawa? Mpanzu sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini sio kwa level ambayo Simba Sports Club wanampeleka au wanamuonesha, sio umeelewa? Light angekuwa mchezaji mzuri, Young Africans kwa gharama yoyote ile angekuja pale. Yaani mimi nakwambia ukweli. Yaani Light angekuwa ni mchezaji mzuri wa kaliba hiyo ambayo watu wanamuongelea, Young Africans kivyo vyote tungemchukua, kwa sababu chochote kizuri ndani ya Afrika hii lazima Young Africans tupambane nacho tuhakikishe kinakuja. Amekuja Doumbia. Kuna mchezaji gani kama, kuna midfielder gani kwa sasa hivi Afrika kama yule? Amekuja Karma. Kuna mido gani kama ile? Mtu namba 8 fundi, namba 10. Alafu wachezaji tuliwachukua Young Africans wote wanacheza namba 2 2. Yaani ni kwa lugha nyingine ni viraka. Kwa Mpanzu angekuwa ana hiyo hadhi, angekuwa na hiyo quality, sisi tungemchukua tu, kwa sababu yule mchezaji alikuwa na madude mengi, yani mkataba wake ulikuwa na loophole nyingi za Yanga sisi kuweza kumchukua, lakini tukamchungulia tukamwona mchezaji wa kawaida, ila hawa tuwatengenezee pressure. Lazima tuhakikishe wachezaji wao wanawaendesha, wachezaji wanaikalia juu timu. Ndio maana tumetia pressure kwa Kibu, akapelekwa sana na Kibu. Kibu sasa hivi pre-season anajipangia.
Nije nilipoti lini? Sawa, yani anajipangia yote, yani pressure tunazozitia sisi Young Africans. Tumetia kwa Mpanzu kama kawaida. Mpanzu pre-season amejipangia. Sijui umenielewa? Yani leo ndo anafikiria kwenda. Sijui umenielewa? Lakini alitakiwa kitambo awepo. Hizo zote ni pressure tunazozitia sisi. Sasa hawa sisi tuna mbinu nyingi za kuwa distract, bado usajili wa kuwachukulia wachezaji wao muhimu. Tumeanza na Chama msimu mzima wakacheza na visasi hao. Ile ni pressure tuna kudistract kisaikolojia. Msimu huu tumechukua chuma kingine, Eli Kapitano, mchezaji pekee mwenye goli chani, fullback pekee yenye goli chani tumeichukua. Unajua ni pressure, tuna generate pressure, si umenielewa?
Junior mshaibeba.
Hiyo yote tunakisha wanacheza na visasi, wanacheza na madukuduku, wanacheza na miemko. Sisi Young Africans tunajipanga taratibu, tunaendelea kurun vitu vyetu. Hiyo ndio timu kubwa. Timu kubwa Isa Dede, lazima uwe na strategies za kuendea mambo yako, za kupita kwenye njia zako, si umenielewa? Yani Simba sasa hivi anachokifanya anaangalia Yanga vipi huko. Akisikia Yanga, Simba anataka kukimbia. Akisikia anataka kukimbia. Yanga ana nini? Sijui umenielewa? Kwa ile sisi tunataka aendelee kushiriki kwenye ligi kwa staili hiyo. Mpanzu mchezaji, yani Mpanzu ni mchezaji mzuri ila kwa Yanga Africans. Ndugu yangu, kwa Young Africans nafasi hana.
Kwa maana yake muda wote watamtambulisha kwamba kaingia kambini tena.
Wanaweza kumtambulisha muda wote lakini kwa chaka. Wanamtambulisha Mpanzu kwa chaka. Yani tumehakikisha tumewatia shoti. Tumehakikisha kwamba kwa Mpanzu pale wamegaramika, ambapo watu walikuwa wastahili kumgaramikia kiasi hicho.
Lakini si alikuwa na mkataba ule wenyewe wanasema bado wa miaka miwili.
Mkataba gani wa miaka miwili? Nani yule alikuwa na mkataba miaka miwili? Mkataba miaka miwili angewasumbua hivi? Kwanza alikuwa na deni kwa timu yao. Tukamtia pressure, tia pressure, Mpanzu akasema nataka timu yangu ilipe deni kwanza. Wakakusanyana huko vibubu vikavunjwa, yeye wakalipa. Sio umeelewa? Mwisho wa siku tukamwambia Mpanzu ndio tunakutaka. Mpanzu kawapandia bwana, mimi kama mnataka niendelee, nataka mzigo wa maana. Si haya yote tunawafanyia sisi. Sasa waangalie mashabiki wa Simba. Ishu ya Mpanzu walikaa kimya wote, kwa sababu wote walioingia akilini kwamba Young Africans wanamchukua Mpanzu. Walikuwa kimya, sio Kisugu, sio Mandala, sio JB, wote, sio Dr. Mo, wote kimya. Hiyo ndo tulipofanikiwa sisi. Yaani tunahakikisha tunawaendesha tunavyotaka sisi. Hiyo ndio Young Africans. Sasa inabidi wajifunze hivi vitu. Hivi vitu ni vya kujifunza. Bwana, nimeongea sana, ngoja nishushie kidogo.
Nimeona sasa hivi timu zote zimeanza kuingia kambini, kwa maana Young Africans wakiwa wanafanya mazoezi, tunaona mnyama naye yupo kule nchini Misri. Pre-season hizi mnazoanza kufanya mapema na nyota naona tayari wengi wa Young Africans wakiwa washaripoti. Inatoa ishara gani kuelekea kwenye msimu huu mpya 25 26?
Hii inamaanisha kwamba ligi yetu kiukweli tumedhamiria kuikuza na kuifikisha mbali zaidi. Timu zinafanya maandalizi ya maana, lakini pia manufaa yake tunayaona hadi kwenye timu ya taifa. Mnashuhudia timu ya taifa inakuwa na kiwango bora kwa sababu ligi yetu imechangamka. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nazidi kuonesha usmart wa Young Africans kwenye haya mambo, sijui umeelewa. Watu wanaenda pre-season sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Iangalie Young Africans kabla tujaenda pre-season, unawakusanya wachezaji pamoja, unawatambulisha, unafanya orientation, sijui umeelewa. Unawaweka bwana, viongozi wenu ni hawa, benchi la ufundi ni hili, wachezaji ni hawa, mfahamiane, mkae mtengeneze chemistry, staff wa Yanga ni hawa.
Alafu wa Yanga ni hawa.
Hii ndio timu kubwa namna.
Hawa ni Yanga influencer.
Si umenielewa? Yanga influencer tumetambulishwa kwa wachezaji wetu, si umenielewa? Umewaona kabisa pale mastafu wa Yanga wametambulishwa kwa wachezaji, viongozi wa Yanga wametambulishwa, lakini kule watu wanaenda kupigiana simu, bwana huyu yuko Uingereza, huyu yupo Tunduma, huyu yupo Mbeya, huyu yupo hapo, wanakutana. Jamani, vitu hivyo, chemistry ya timu inaanza kujengwa chini. Angalieni usmart wa Young Africans, orientation ina umuhimu mkubwa sana, imefanyika jana. Baada ya hapo tunapanga sasa pre-season, tunaenda kuanzia wapi, tunafanya nini, tutapita wapi, tutamalizia wapi. Watu wanajuana, wachezaji tayari washafahamiana. Sasa leo hii watu wanaenda kufahamiana kambini, kuna nini? Kwa usmart tu Young Africans wapewe maua yao.
Kwa uchache hapo Baraka, kuna kitu nimekiona ambacho sijui kama watu wengi wamekiangalia. Wachezaji wapya wote wanapokuja kitengo cha digital, especially kuna watu wawili au mmoja wile cameraman yule, naona anawaonyesha sana zile video, hasa especially game ya Simba, vibe and atmosphere ile kwamba game kubwa inakuwa hivi na hii game tulishinda, na wachezaji wanaitikia, unaona kabisa wanaona ile vibe wenyewe wanakubali ile hata wakifika kwenye mechi ya Simba kama wanaielewa umuhimu wa ile mechi, tofauti na wachezaji wa Simba, kwa sababu kuna wachezaji wageni hawajui atmosphere ya mechi ile ya dabi inavyokuwa. Mara nyingi hiyo haipelekei labda kuona kwamba Yanga pale wanafanikiwaga sana kwenye sababu kama hiyo.
Iko kitu kinaitwa spirit induction.
Eh?
Spirit induction, yani mchezaji mgeni anapokuja kwenye timu lazima umuingizie ile auvae utimu, auvae usika wa ile timu, ukubwa auvae, unamuonesha kwenye ligi yetu game kubwa ni hizi, timu mpinzani wetu ni huyu. Unapocheza mechi kubwa atmosphere inakuwa hivi, sawa, furaha ya wananchi inakuwa hii, kile kitu mchezaji anakipokea, anakivaa.
Kuchukua ufalme wako ni
Ukitaka kuchukua ufalme wako ni hapa. Ndio maana unaona Young Africans kupitia vijana wake bora katika idara ya habari wanakifanya hiko kitu. Lakini pia umesahau kuna kitu kinaitwa transfer talk. Umekiona? Kila mchezaji anayekuja anajaribu kukaa naye chini, wanajaribu kumzungumzia, kumtoa takwimu zake, watu wanamuelezea, wachambuzi mbalimbali. Kile tumekianzisha Young Africans kwa sababu kile kinajaribu kumuonesha mchezaji nimekuja kwenye timu gani, ina malengo gani na inaamini nini kutoka kwangu na mimi niifanyie nini. Sio, umeelewa? Huo ndio umuhimu wa transfer talk. Hivyo vitu vyote unavipata ndani ya Young Africans, hakuna klabu yoyote inafanya. Sio, lakini ndugu zetu wao kazi yao kulialia, kupiga makelele huko, yani maneno maneno yasiyokuwa na msingi, haisaidii yote timu yao. Angalia idara ya habari ya Young Africans ipo thabiti, ipo kwa ajili ya kujenga, na hii ndio faida kubwa ya kuwatumia vijana katika mambo yako. Yanga imeamua kuwekeza kwenye vijana. Benchi la ufundi la Yanga vijana, viongozi wa Yanga vijana, sawa, technical staff ya Yanga vijana, viongozi staff vijana. Unaona idara ya habari ya Yanga vijana. Kwa sababu gani? Wana mawazo mapya kila siku na wana uchu wa kufanya vitu vikubwa. Mzee leo hii kashamaliza, wewe unamdai nini? Mangungu hata asipofanya kashafanya mangapi? Unamdai nini? Lakini ukimweka kijana anatamani kutengeneza legacy yake, ndio Young Africans tunapofanikiwa.
Bwana, shukrani sana, endelea kula kitu chako cha Jiboost chepesi tu.
Eh bwana, hatari sana hii kitu tamu. Kwanza tamu, alafu hii kitu ukinywa kweli ni energy fulani ambayo iko tofauti na energy nyingine. Mimi nimekunywa energy tofauti tofauti. Hii energy ukinywa, nikupe tu mtangazaji, ndugu yangu Isa Dede, na kwa faida ya mtazamaji. Energy hii ukinywa ina sifa moja, kwanza sio kali. Sukari yake haipo kiwango cha juu. Sio, umeelewa? Alafu pia ile energy ambayo ipo ndani mwameweka zile makafei manini hayapo kwenye level ya kumleta athari. Hii unaweza kunywa hata mbili tatu, unaweza kunywa kwa siku. Yaani ni in short ipo kama juice tu. Sio, umeelewa? Ipo well neutralized. Kwa hiyo mimi nakushauri
Sikupingi kwa sababu wewe ni daktari, mimi sikupingi kabisa.
Ya, nadhani unaelewa kwenye
Huyo ni mshabiki na mwanachama wa Young Africans Baraka Yanga akizungumzia kuhusiana na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye timu yake ambao wameanza kuripoti na kuweza kupewa utaratibu, historia na kukumbushwa bwana, timu ya Young Africans ndio timu ambayo ina mataji mengi hapa Tanzania, lakini ni timu ambayo ya wananchi. Kwa hiyo uzidi kuifanyia makubwa, unatakiwa kufanya moja mbili tatu. Lakini pia akimzungumzia Elie Mpanzu Kibisa wala inasemekana bwana atajiunga na timu kambini kule Misri Ismailia siku ya leo na muda wowote kupitia peji za Simba Sports Club huenda wakamtambulisha. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nilikuwa napewa nguvu na GSM Boost. Wewe mtazamaji, kama unajisikia umechoka, mchovu mchovu mwili wako, unaweza ukachukua kitu cha GSM Boost uweze kupata power kama anavyosema bwana Mbosso. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado.